Crestline TV.
Yo yo yo, Crestline TV Mwatamegeni, tuko hapa mpendwa mtazamaji wa Crestline TV. Mara nyingine tena tuko kwenye uwanja huu ambako kuliko ndoa ya Saidi OG. Na leo tuko hapa na mwana dance ambaye ni dansa maarufu sana kwa mazingira yetu ya hapa kwetu camp. Tutataka kujua sana nini kutoka kwake. So tuko hapa. Vipi mwanangu?
Safi kiongozi, kwema.
Kwema?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, tunakuona kwenye uwanja huu unaenda kama nani?
Kwenye uwanja huu nipo kama Afande Piano.
Okay. Kazi gani ambayo inakuleta hapa?
Nimekuja kusapoti ndoa hapa ya wenzangu.
Okay. Huyu ambaye amefunga ndoa ni nani kwako?
Au ni kama mshikaji, familia, hivyo yani.
Oh, tofauti na dansa, wewe unafanya kazi gani?
Mimi hapa tofauti na dance kuna mambo nayafanya lakini sio mpaka kuweka public. Kuna kazi pia zipo kazi zangu lakini sitaki kuyatangaza hapa maana hichi ndo nataka kiende, yani kitangazo hichi ndo watu wakijue. Hii ndo kazi yangu ambayo natakiwa nitambulishe kwa watu, yani watu waelewe. Ni hapa dance, lakini zingine zipo huko yani.
Dansa ina nafasi gani kwenye maisha yako?
Dance ina asilimia nyingi sana kwa maisha yangu maana ni kitu ambacho nimewekeza muda mwingi sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ina nafasi kubwa sana.
Okay.
Yes.
Hivi dansa inakulipaje kwa namna hii?
Kwa namna hii sio kwamba inanilipa sana, ila inaakizi baadhi ya mahitaji ambayo mimi nayahitaji kwa muda huo.
Kama vile mahitaji gani sasa hivi?
Haya unayoona labda nahitaji kwenda sehemu niharikishe, napata na nafasi ya kwenda kwa faster, labda nataka nifanye kazi zangu kunahitajika hela hizo yani, mahitaji madogo madogo, silali njaa, sikosi cha kufanya, yani sikosi hela yani muda mwingine kwa sababu ya dance.
Yeah, tungetamani kujua Afande Piano ni mtu ambaye ameshaoa au bado ndo yuko kwenye matayarisho?
Mimi bado sijaoa na bado sijakuwa na mpango wa kuoa. Bado na focus na kazi, ili mradi kwanza tunasaka doo kwanza mapema.
Hauna mahusiano?
Mahusiano, niseme kwamba mahusiano sijaoa na mahusiano mpaka muda huu.
Okay. Unafikiri nini mahusiano inaathiri vipi kwenye kazi yako?
Mahusiano kwanza yanakwenda sana kuharibu saikolojia, yani baadhi ya watu wengi. Unakuta muda ambao unaweza ukafikiria kazi, ukafikiri tena kazi kwa sababu ya mahusiano. Yeah, mahusiano yanachukua sana muda wa kufikiria. Yani muda ambao unaweza kufikiria kazi zako, ukashindwa kufikiria, ukawa unafikiria kuhusu mwanamke wako.
Okay.
Ipo hivyo sana.
Okay. Hivi utofauti gani ambao upo kwenye maisha yako ya kawaida na maisha yako ya dance?
Maisha yangu ya kawaida na dance, kwanza ulivyonikuta hapa sasa hivi watu lazima waogope kuongea na mimi, na mimi kucheka na mtu sio kawaida. Yani kucheka na mtu hapa ni kipengele. Lakini ukinikuta nipo nyumbani kila mtu rafiki yangu, mtoto mdogo rafiki yangu, mkubwa rafiki yangu, kila mtu yani rafiki yangu. Yeah.
Wow. So watu wangetamani kujua Afande Piano ni mtu wa aina gani?
Afande Piano ni mtu ambaye ukimkuta kwenye kazi yake ni mtu ambaye unatakiwa kabisa uongee naye kwa mipaka. Ukimkuta nyumbani yani tunaongea vizuri tu kawaida, yani tunaruka wote. Yani ni mtu simple sana, very simple akiwa yupo nyumbani.
Mipaka gani ambayo unaongelea hapo? Watazamaji wangetamani kujua mipaka ambayo unaongea kuzungumza na Afande Piano.
Kwenye kazi nikiwa nipo hapa, unajua sitaki sana kuongea sana au sitaki kuvurugwa sana kwa sababu mimi nakuwa na plani zangu au na mipango yangu siku ya shughuli kama hivi hapa. Yaani hapa nikiwa na watu wengi, changanya changanya akili, najikuta hata sitofikiria nini nataka nifanye nini pale, mradi watu waingie kwenye mfumo wa kunielewa. Ndio maana mara nyingi sana nikiwa kwenye matukio nipo serious tofauti ninavyokuwa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Wow. Afande Piano, ni nafasi gani ambayo umeshawahi kupewa alafu hiyo nafasi ukajiona mbali, na ulijiona nafasi gani?
Nafasi zipo nyingi sana, so niachane kwanza na hizo nafasi nyingi. Kuna nafasi kwanza leo leo ambayo ilitakiwa nikaperform Kalemie na Chino, lakini uwezekano wa umbali sehemu yenyewe ikanibidi ni fail hivyo tu. Yeah.
Kitu gani kilikuzuia kwenda huko kwa kufanya kazi na Chino?
Hamna chochote kilichonizuia tofauti na ratiba kwamba show yenyewe ni kesho. Maana ni show ni kesho, afu leo ni nikipiga hesabu kwamba kutoka hapa mpaka kufika hapo natakiwa tufanye show, unachukua muda.
Okay. Okay.
Kanibidi ni mute.
Okay. So wewe una manager ambaye anakumanage vitu vyote hivi, either unajimanage mwenyewe, na inakuwa ya namna gani management yako?
Mimi sina management. Sina management kabisa. Mara nyingi sana nakuwa najisukuma sana. Ila mara nyingi sana kuna kijana mmoja hivi namuita kijana wa ovyo.
Ndo mtu ambaye anataka kunitupa. Yaani sio manager wangu, ndo anavyoniambia mimi sio manager wako na kusupport kwa sababu sitaki uishie hapo. Yaani kuna vitu baadhi nikimwambia kama nimekwama, namwambia brother nimekwama hapa, anaweza kanisupport. Unaona? Akiwa hana niambia tu kwa leo mimi sina. Nakuwa najua namna gani napambana kivingine. Ila manager asema.
Changamoto gani unazokutana nazo ambazo unazikuta hizi zinakuzuia wewe kutoka kufikia malengo?
Hamna changamoto nyingi, kikubwa bado tunaendelea kupambana.
Crestline TV.